Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Unaweza ukamsalimu mwenzako kwa tabasamu kabisa kwa ajili ya ibada ya siku ya leo. Bwana Yesu apewe sifa. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ya mambo anayoyafanya kwenye maisha yetu. Kiupekee ninamshukuru kwa sababu amenifanya kiongozi wa ibada, lakini pia ninamshukuru kwa sababu amekufanya wewe ukawa ni mgeni rasmi mwalikwa katika ibada. Tunaelewa siku zote, nyakati zote, tangu uumbaji, Mungu aliifanya ibada ama aliyafanya matukio na mazingira ya kiibada kwa ajili ya wanadamu na kwa ajili ya viumbe vyake alivyoviumba ili viweze kusogea mbele zake vikamwabudu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa tafsiri ya haraka, sisi hatuwezi kumwalika Mungu kwenye ibada, ila Mungu yeye ndiye anayetualika kwenye ibada, na Mungu ni kiongozi wa ibada. Kwa hiyo sote tunaposogea ibadani, sisi sote ni wageni rasmi wa Mungu ambao tumekuja na tumefika mbele zake madhabahuni pake ili tupate kumwabudu. Kwa hiyo ni furaha kabisa, na unatakiwa kujiamini na kuwa na tabasamu usoni mwako na kwenye moyo wako, kwa sababu umekaribishwa kwenye chakula cha Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usijihisi kama uko kifungoni, wewe ni mgeni rasmi siku ya leo nyumbani mwa Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Basi tumshukuru Mungu kwa sababu ya ibada. Mungu, ninakushukuru kwa sababu mimi umenifanya kiongozi siku ya leo, nikakaa kwenye nafasi yako, namna ambavyo ulimfanya Musa aliposema yeye mdomo wake ni mzito, ukamwambia atakuwa ni kiongozi na atakuwa ni kama Mungu kwa Haruni. Basi na mimi e Bwana, umenipaka mafuta siku ya leo, umeniinua na kuniketisha mahali hapa siku ya leo, ili nikatumie kinywa changu kuagiza na kuleta maonyo ya kiufalme kwa watoto wako. E Mungu, ninakushukuru, ninalitukuza jina lako. Ninakushukuru kwa ajili ya wote wanaosikiliza. Ninakushukuru kwa ajili ya wote uliowaalika. Ninakushukuru e Bwana, ninakushukuru e Mungu. Siku na siku e Bwana, nyakati na nyakati, saa na saa, dakika na dakika, e Bwana, tunahitaji tuzidi kusogea madhabahuni pako ili tukapate kukuabudu. Mungu, tunaomba ukazidi kutualika, na sisi tu tayari e Bwana kusikiliza wito wako na kuitikia kusogea madhabahuni pako. Tunapojifunza na kulingana na jinsi ambavyo unataka kanisa lako litembee katika nyakati hizi ambazo zimekuwa na nguvu kubwa ya maarifa ya upotovu, lakini pia nguvu kubwa ya maarifa yaliyo sahihi. E Bwana, ukatupe maarifa zaidi yaliyo sahihi, ukayafanye kupenya kwenye mioyo yao na kila fikra za mtu e Bwana zikakufikiri wewe na kukutegemea wewe. Tunapojifunza habari hii, imekuwa ni changamoto kwenye fikra za watu wengi, kwenye maarifa mengi watu wametembea wakajifunza habari hizi e Bwana. Lakini wewe maalum kwa ajili ya ibada ya siku ya leo umenipaka mafuta nikaseme na watoto wako. E Mungu, ninakutukuza na kulibariki jina lako katika moyo wangu, na nafsi yangu e Bwana inakuhimidi siku zote na kukuinulia sifa na utukufu. E Mungu, ukatuketishe pamoja mahali hapa, na sisi tutayari kusikiliza, ni katika Roho Mtakatifu na nguvu zake. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Nimeanza kwa kumshukuru Mungu kwa ajili ya ibada, alafu tuendelee kujifunza.
Tumaini langu ni kuwa tutakachojifunza siku ya leo ni kwamba ni elimu ambayo ni ya kiufalme, lakini ni elimu ambayo ni mpya masikioni mwako. Haijalishi uliwahi kusikia baadhi ya misamiati au uliwahi kusikia baadhi ya taarifa, lakini uhakika nilionao ni kwamba elimu hii itakuwa ni mpya masikioni mwako. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mwambie mwenzako Roho Mtakatifu. Mwambie tu kwamba Roho Mtakatifu. Mwambie kwamba Mwalimu Julius Allany leo amepewa kitu cha kutuelekeza, kitu cha kutufundisha ambacho ni Roho Mtakatifu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna matukio mbalimbali ambayo tumewahi kuyasikia na tukayahusianisha na uwepo wa Roho Mtakatifu kama sherehe za Pentekoste, lakini pia kama kunena kwa lugha na mambo kadha wa kadha tumeyahusianisha na Roho Mtakatifu. Lakini tumaini langu na moyo wangu umefunguka siku ya leo, na Mungu amenipaka mafuta kwa ajili yako ili tujifunze Roho Mtakatifu, na akituwezesha kupita huko kwenye hizo tafsiri, basi tutapita huko kwenye hayo maeneo. Lakini tutakapokuwa tunapita kwenye kila eneo, uwe makini sana, uamue kujifunza kana kwamba haujawahi kujifunza. Bwana Yesu asifiwe. Alafu ukimaliza kujifunza hii elimu ya siku ya leo, basi uibebe ile elimu uliyokuwa nayo siku zilizopita, lakini pia na siku zijazo na yenyewe utaibeba. Alafu uzipime zote, uziweke katika maandiko, uiombe nguvu ya Mungu ikupe mafunuo halisi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kipekee Mungu amenifunulia mambo ambayo anapenda tuyafahamu kwa pamoja. Hebu niseme, kabla ya kitu kuwa na miunganiko ya maneno mawili, Roho na neno jingine la pili Mtakatifu, tunaweza kuyatenganisha haya maneno na tukapata tafsiri huenda tofauti ama zinazoelekeana. Bwana Yesu asifiwe. Na tunapoyatenganisha haina maana tumepunguza sehemu ya maandiko, ila ni kutaka kufunua kusudi la Mungu la neno Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wepesi zaidi, tafsiri ambayo hata ukiwa unamweleza mtu mwambie Mwalimu Julius alisema hivi, Roho ni uwezesho ama uwezo ama uweza ama nguvu inayofanya kazi kimaagano ama kimakubaliano katika ufalme fulani. Huenda ukawa ufalme wa nuru ama ufalme wa giza. Lengo la Roho au uwezo au uweza, ambayo ndiyo tafsiri ya Roho, hutumika katika kufafanusha, kutafsiri, kudhihirisha, kuelekeza, kufundisha, kukumbusha ama kufunua mambo ama taarifa mpya kuhusu ufalme husika. Bwana Yesu apewe sifa. Nitarudia, hiyo ni tafsiri ya Roho. Roho ni uwezo ama uwezesho ama uweza ama nguvu inayofanya kazi kimaagano ama kimakubaliano katika ufalme fulani wa nuru ama wa giza, ili kufafanusha, Kutafsiri, kudhihirisha, kuelekeza, kufundisha, kukumbusha ama kufunua mambo ama taarifa mpya kuhusu ufalme husika. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo sasa unaweza kujiongeza wewe mwenyewe kwamba kama uko kwenye ufalme wa giza, roho ya uovu itafanya kazi na ina nguvu katika mambo gani? Unaweza kujiongeza. Lakini sasa Mungu akanifundisha jambo ya kwamba hebu ngoja tuunganishe Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni uwezesho, uwezo ama uweza ama nguvu inayofanya kazi kimaagano ama kimakubaliano katika ufalme wa Mungu ama ufalme wa nuru, ili kufafanusha, kutafsiri, kudhihirisha, kuelekeza, kufundisha, kukumbusha ama kufunua mambo ama taarifa mpya kuhusu ufalme wa Mungu. Nitarudia. Roho Mtakatifu ni uwezesho ama uweza ama uwezo ama nguvu inayofanya kazi kimaagano ama kimakubaliano katika ufalme wa Mungu, kwenye mabano ufalme wa nuru, ili kufafanusha, kutafsiri, kudhihirisha, kuelekeza, kufundisha, kukumbusha ama kufunua mambo ama taarifa mpya kuhusu ufalme wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Nafikiri simply that is a meaning of the Holy Ghost, Holy Spirit. Hiyo ndiyo tafsiri. And the first one was the meaning of the Spirit. Tunaposema roho inatupa upana wa kuzigusa falme kuu mbili, ufalme wa nuru na ufalme wa giza. Ufalme wa nuru umekaa chini ya utawala wa mfalme mkuu ambaye ni Mungu ama Yesu Kristo ama Roho Mtakatifu. Lakini ufalme wa giza umekaa chini ya mtawala wa uovu, Ibilisi, Shetani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo ndiyo tafsiri ya haraka sana ambayo Roho Mtakatifu ama Mungu amenifunulia kwa siku ya leo, ili niseme na wewe, nisikizishe sauti yangu kwenye masikio yako ili ujifunze jambo jipya. Bwana Yesu apewe sifa. Mwambie mwenzako kwamba uko unanisikiliza mahali popote, mwambie mwenzako kwamba siku ya leo tunaisikiliza sauti mpya masikioni mwetu, sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua wakati wote na siku zote Mungu anajifunua zaidi kwetu kwa namna anavyopenda na namna anavyojua tutapokea. Wala Mungu hatatafuta njia unayoitaka wewe, ila ataitafuta njia anayoitaka yeye, inayoweza kufanya kazi ndani yako ikakupa mabadiliko fulani ya jambo fulani. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alikuwa akizungumza na wanafunzi wake. Alikuwa akizungumza na wanafunzi wake. Akawa anawaambia kwenye kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 12, Sura ya 14, samahani, Yohana Mtakatifu sura ya 14 mstari wa 12, mstari wa 12 akawaambia hivi: Amen, amen nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi, yeye naye atazifanya, na kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. Yesu akawaambia wanafunzi wake, amen amen nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi, yeye naye atazifanya, naam, na kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. Sasa tuvuke twende mstari wa 15. Anawaambia, mkinipenda mtazishika amri zangu. Mkinipenda mtazishika amri zangu. Mstari wa 16 wa kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 14 mstari wa 16 akawaambia, nami nitamuomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu anawaambia wanafunzi kwamba wamuamini, na ziko kazi ambazo yeye aliwahi kuzifanya na wanafunzi wakawa mashuhuda na walisikiliza alichokuwa akiwaelekeza na walikitazama alichokuwa akikifanya. Sasa Yesu anawaambia hivi, wakimpenda watazishika amri zake. Lakini kwa sababu wale wakimpenda watazishika amri zake, kuna mambo mengine ambayo Yesu hakuyafanya, wao watayafanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tafsiri ya haraka, kama Yesu angeendelea kukaa juu ya nchi, kuna mambo mengine ambayo angeendelea kuyafanya, lakini kwa sababu alikuwa anaishi juu ya nchi kwa wakati fulani na kwa majira fulani, yako mambo yaliyosalia. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anawaambia hivi, nami nitamuomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele. Alafu mstari wa 17 anawaambia huyo msaidizi sasa ni nani? Ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo alikuwa ni msaidizi wa kwanza. Roho Mtakatifu anakuja kuwa msaidizi mwingine baada ya Yesu Kristo. Sasa yako mambo ambayo Yesu Kristo alitusaidia sisi as an helper, alitusaidia sisi, lakini pia yako mambo ambayo Roho Mtakatifu atakuja kutusaidia sisi. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alikuja kutusaidia sisi kufa kwa ajili ya dhambi zetu, ili sisi tuhesabiwe haki kwa imani. Roho Mtakatifu anakuja kutusaidia sisi kufanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu anakuja kutusaidia sisi kufanya nini? Kama Yesu Kristo alitusaidia sisi kufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu, alafu sisi tukahesabiwa haki kwa imani tulipomwamini yeye Yesu Kristo.
Sasa tujiulize, Roho Mtakatifu ni msaidizi mwingine kama Yesu anavyosema, nami nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele, ndiye Roho wa kweli. Ina maana Roho wa kweli ama Roho Mtakatifu ni msaidizi mwingine baada ya msaidizi wa kwanza Yesu Kristo. Sasa tunatakiwa kujiuliza sisi, Roho Mtakatifu anakuja kutusaidia katika mambo gani? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza ukajiuliza, Yesu alipokuwa msalabani alisema imekwisha, imekwisha. Na kama imekwisha habari za Torati, habari za manabii na habari za Zaburi zimetimilika au zimetimizwa msalabani. Yote yaliyosemwa katika Torati, yote yaliyosemwa katika manabii, yote yaliyosemwa katika Zaburi yalitimia pale Yesu alipokufa msalabani, na Yesu alipofufuka akawaambia wanafunzi wake.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tuishie hapa kwa sehemu hii, nikualike uendelee kufuatilia kwa sehemu inayofuata. Karibu sana.